Hapa ni Kigamboni Mikwambe Fun City, mwendo wa kilomita 1 tajiri kutoka barabara ya lami inayoelekea Kivukoni. Leo nimekuja kuwatangazia hii nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 45. Ukubwa wa kiwanja chake ni square mita 400. Mauziano ni serikali ya mtaa. Nyumba imejengwa kwa ramani nzuri, ramani ya kisasa. Vyumba vitatu, viwili master, sebule, dining pamoja na jiko open kitchen. Lakini pia kama unavyoona nyumba hii imefungwa mkanda chini, imefungwa mkanda juu. Kuna zile nyumba zingine zinajenga Kiswahili hawafungi mkanda. Tajiri, nyumba inatizama barabara. Hii ni barabara mtaa, lakini pia kama unavyoona neighborhood is good, mtaa mmoja mzuri sana. Umeona? Hapana uswahili tajiri, hapakaliwi na maji. Kilomita 1 tu kutoka hapa nilipo kuelekea barabara ya lami, na hili ndio eneo lake. Nyumba inatizama barabara ya mtaa. Barabara ni hapa. Barabara hiyo hapo. Nyumba yetu ni hii, inatizama hii barabara. Hatuwezi tukaingia ndani kulingana funguo kwa sasa hazipo, lakini nyumba kama unavyoiona imeshaikuwa magrill, imejazwa kifusi na nyumba ni ya kisasa, msingi wake pia umeinuliwa. Ipo mazingira mazuri tajiri, kama unavyoona majirani wa upande wa mbele. Nyumba ipo mtaa mzuri sana, Kigamboni Mikwambe Fun City. Mwenyewe amekwama, ameamua kuuza nyumba yake kwa bei ya shilingi milioni 45 tu za Kitanzania. Lakini pia eneo lake limeshapimwa tayari, ile hati itatoka kupitia majina yako tajiri, kama unavyoona. Unaona nyumba yetu ni hii, msingi umeinuka, nyumba za kisasa tajiri. Pia maji haya hapa yapo. Kiwanja chake kinaishia hapo, niyo beacon. Naelekea kule nilikopaki gari kwenye mchanga, na huku tunaelekea kwenye mgomba kule. Nyumba yetu ndo hii kama unavyoiona, kwa bei ya shilingi milioni 45. Unakuja kujiokotea hii nyumba inayopatikana Kigamboni, Mikwambe Fun City, kilomita 1 kutoka lami mpaka kufika hapa. Nyumba ipo mazingira mazuri. Niwakaribishe sana mabosi zangu, sikia tangazo hili, mjulishe na mwenzio. Karibuni, asanteni.